Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala dini al-islam khayra dini abdullah bihi fil ardi was samawat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa lil anami bidini al-islam alladhi artadahu Allahu lilmuslimina dina qayyima millati Ibrahima hanifa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Amma ba'd. Ama ndugu zangu, mimi nafahamika kwa jina la Hussein Juma Misigaro, pia ni tabibu wa kutumia miti asili, bimaana natumia miti shamba katika matibabu, na ni maradhi mengi sana ambayo mimi ndugu yenu nayo yatibia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi sana, lakini leo nimependa niwafahamisheni moja miongoni mwa majambo ambayo nayoyatibia. Ni jambo gani? Ni jambo la tatizo la tezi dume. Ni tatizo hatari, ni tatizo ambalo wengi miongoni mwa Watanzania aidha wa wanadamu tatizo hili wanateseka nalo sana. Sasa nikaonelea kwamba ni vema jamii niweze kuifikishia aidha kuielezea kwamba mimi Ustadh Misigaro swala hilo, tatizo hilo la tezi dume nashughulika nalo, bimaana nalitibia kwa miti shamba, miti asili. Kwa ni tatizo ambalo ni tete, hatukatai, lakini pia ni tatizo ambalo jitihada za wanadamu aidha jitihada za matabibu wanazifanya sana, lakini unajikuta kwamba huenda ukafanyiwa miongoni mwa jitihada hizo, lakini mwafaka wake ukawa bado haujapatikanika. Sasa endapo kama umefanya juhudi na hatima bado haijapatikanika, basi naomba unione aidha unifike mimi Ustadhi Misigaro, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia miti shamba. Miti shamba ndugu zangu ni miti ambayo ni ya asili, lakini ina faida kubwa sana. Ina faida kubwa sana. Na faida ya miti shamba, tukisema leo hii tuelezee faida ya miti shamba, hatutoweza kueneza faida ya kuzizungumzia aidha kuelezea tiba zinazotokana na miti shamba. Ni tiba pana, ni tiba ambayo inahitaji sana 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 ufuatiliaji wa kina na tafiti endelevu mpaka maisha mazima ya mwanadamu. Leo hii kuna watu tumejikita katika utendaji aidha utibiaji wa maradhi kwa kutumia mitishamba, lakini unajikuta kwamba yapo maradhi ambayo ukiacha maradhi makubwa bado watu yanatusumbua na mwafaka wake hatujaweza kuufikia. Sasa moja miongoni mwa watu ambao wenye kujikita sana katika kufanya tafiti kwa kutumia miti asili ni mimi Ustadhi Misigaro, mpaka nimefikia kuweza kufikia matibabu ya tezi dume. Ni tafiti ambazo nimetoshelezwa sana na wazazi wangu na elimu ambao wamenishibisha sana wazazi wangu, mpaka leo hii mimi Ustadhi Misigaro nayafanya matibabu hayo. Kwa hiyo nipende sana kufahamisha kwamba endapo kama tuna baba, tuna ndugu yoyote ambaye anasumbuliwa na tezi dume, basi mimi Ustadhi Misigaro swala hilo nalishughulikia. Miti kama nilivyosema ina faida kubwa. Kuna majani, kuna magome, kuna maua, kuna mizizi, kuna tunda aidha mbegu. Yote hiyo ni faida ambayo inapatikanika kutoka katika miti asili. Sasa mimi leo hii naliweka wazi, mimi natumia miti shamba. Kama utakuja na tatizo la tezi dume, mimi ndipo nitakapojua kwamba nikuchukulie mti huu. Mathalan, si kwetu kuna mti ambao tunauita inamani kuchume, aidha tinyabakwe. Hii yote ni miti ambayo sisi kwa lugha yetu, kwa kikabila chetu tunafahamu hivyo. Na kila koo, aidha kila kabila, aidha kila lugha ina namna ya kutamka miti yao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tosheka kwa hilo ndugu yangu unayenisikia. Mimi napatikanika Buza Abiola na namba zangu za simu ni 0719 87 88 30, ama nambari yangu ya Voda ni 0757 60 77 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.